Basi kwa mara nyingine tena, heri ya Krismasi. Tunafurahi sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyotujalia katika maisha yetu. Mungu ametupenda sana sisi wanadamu. Ametupenda mpaka akamtoa huyu mwanaye wa pekee aweze kuzaliwa kati yetu kama mwanadamu. Amejishusha sana kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu, lakini ameamua kuchukua mwili kama wetu, kuwa kama sisi, kushiriki kila kitu katika maisha yetu ya kila siku, isipokuwa ni wazi hakutenda dhambi. Alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu mtu. Katika kipindi chote cha Majilio tumekuwa tukisafiri tukiongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo lilikuwa linatualika kila mmoja wetu kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu ili kuiandaa mioyo yetu kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anazaliwa katika maisha yetu. Tumepata nafasi hiyo na nina imani tumeitumia vizuri kujiandaa, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukasahau tukajiandaa kwa mambo haya ya kawaida ya kula na kunywa, lakini tukasahau mambo ambayo ni makubwa sana ya kiroho ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye, pamoja na kwamba ya kimwili vile vile ni ya muhimu. Mwenyezi Mungu kama nilivyosema ametupenda sana sisi wanadamu. Tunafahamu baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, Mungu hakuachia hapo kwamba tupotee. Aliwatuma watu mbalimbali kuanzia kwa Abrahamu, lakini akawatuma manabii mpaka sasa amemtuma Yesu Kristo mwenyewe akazaliwa kwetu ili aweze kutukomboa. Na tumesikia kwenye somo hili la Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 18, neno lenyewe lilivyosema kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyu neno alikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kuona tumepotea na akaona kwamba tukomboe, ndiyo maana huyo neno akaamua kufanyika mwili. Ndiyo sherehe ya umwilisho ya kuzaliwa Bwana tunayoisherekea leo. Akaja akakaa kwetu ili aweze kutukomboa. Kumbe tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukombozi huu ambao umeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaposherehekea hii sherehe ya Noeli, Krismasi, kuzaliwa Bwana, kwetu sisi kama waamini, sherehe hii inatufundisha nini? Kitu cha kwanza, sherehe hii inatufundisha kwamba upendo wa Mungu kwa watu, upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu hauna mipaka. Mungu alitupenda sana na akaona kwamba tusipotee, ndiyo maana akamtuma mwana wake wa pekee ili aje aishi nasi na atukomboe. Kumbe Noeli hii inatufundisha kuwa Mungu alitupenda sana na kwa namna ya pekee, na mpaka akatuletea huyu Mwokozi ili atukomboe. Sherehe hii basi itufundishe na sisi kupendana kama Mwenyezi Mungu alivyotupenda. Tunashuhudia maovu mbalimbali, tunashuhudia kukosa mapendo katika maisha yetu wakati tofauti tofauti. Kumbe tuige mfano wa pekee huu wa Mwenyezi Mungu alivyotupenda sisi, na sisi upendo huu tuupeleke kwa wenzetu na tupendane kweli kweli, sio kwa maneno lakini kwa matendo. Kitu cha pili tunachojifunza pia kutokana na sherehe ya Krismasi, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ni unyenyekevu na unyofu. Tunafahamu kwamba Yesu alizaliwa katika hali ya unyenyekevu, hali ya chini kabisa, kama tunavyoona kwenye pango ambalo limeandaliwa au ambavyo tumekuwa tunaona sehemu mbalimbali au katika picha mbalimbali.
Yesu alizaliwa katika hori la kulishia wanyama. Badala ya utukufu wa kifalme, angeweza kuzaliwa mahali pazuri sana, palipoandaliwa vizuri, katika nyumba nzuri sana, lakini aliamua kuwa na unyenyekevu wa hivyo. Na hii inatufundisha kuwa sisi wenyewe inabidi tuwe na unyenyekevu, tukijua kwamba ukuu wa kweli hauko katika mali au katika vyeo vya kidunia au katika makuu yote tunayoyatafuta hapa duniani, bali unyenyekevu wa kweli ni kuwatumikia wengine. Yesu alizaliwa katika hali hiyo ya chini kabisa, lakini lengo lake ilikuwa ni kututumikia sisi, kutupenda sisi, kutuletea neno la Mungu na mwisho akatukomboa sisi wanadamu. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho tunajifunza kutoka katika sherehe ya kuzaliwa Bwana ni umuhimu wa imani na utii katika maisha yetu. Maria na Yosefu walionyesha imani na utii wa hali ya juu kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Licha ya changamoto na maswali yaliyokuwa nayo, waliyakubali mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Hii inatufundisha kwamba na sisi tumtumainie Mwenyezi Mungu na kutii mapenzi yake hata kama tunakutana na changamoto katika maisha yetu. Na changamoto zipo na pengine zitaendelea kuwapo, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali katika maisha, lakini yote hiyo isitukatishe tamaa, tuwe watu wa imani na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Kitu cha nne tunachojifunza kutokana na sherehe hii ya kuzaliwa Bwana ni amani. Katika maandiko matakatifu zipo sehemu nyingi zinakionyesha kwamba Yesu amezaliwa kama mfalme wa amani, na kama tunavyosema mfano katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 14, malaika walitangaza amani kwa watu wote wenye nia njema. Kumbe na sisi kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa amani kutufundishe kuishi kwa amani na kujenga mahusiano ya upatanisho na watu wote. Amani inakosekana hapa na pale, pengine katika familia zetu, katika mahusiano yetu na watu tunaokutana nao, pengine mahali pa kazi, ndani ya familia. Tuombee amani, na huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa, aliye mfalme wa amani, atusaidie na sisi tuwe watu wa amani. Chuki, vurugu, vita na mahali ambapo hakuna amani, tumwombe Mwenyezi Mungu, huyu Yesu mwenyewe aliyezaliwa kwetu, atujalie amani, na kwa namna ya pekee tukiombea nchi yetu ili iendelee kuwa na amani. Lakini kitu cha mwisho na cha nne, tuwe watu wa tumaini na wokovu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ishara ya tumaini jipya kwa ulimwengu, na hii ni ukumbusho kwamba Mungu hana nia ya kumwacha mwanadamu katika dhambi, bali anatoa njia ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo amekuja kwa sababu ya kutukomboa sisi, na ndiyo maana tunaendelea kumwamini, tunaendelea kulisikia neno lake kusudi tuendelee kupata wokovu. Kwa tuwe na tumaini hilo, lakini na sisi wokovu huo vile vile tuupeleke kwa watu wengine katika mapendo yetu, katika kuishi maisha ya amani, katika kutangaziana hizi habari njema tunazosikia kutoka katika neno la Mwenyezi Mungu, ili watu wote tuweze kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.